Tuanze kipindi chetu kispesheli, manake tunaanzia katika mchezo ama michezo, mtazamaji, ya bila shaka ufuoni. Wanasema kwamba eti Beach Games, ni kwamba michezo ya ufuoni ya kitaifa sasa ni rasmi kwamba itakuwa inaandaliwa kule Malindi, mtazamaji, katika kaunti ya Kilifi kuanzia tarehe 18, mtazamaji, hadi 19. Kumbuka kwamba basi mashindano ama ufunguzi, sherehe nzima inaanguka hii leo, mtazamaji, wote watakuwa wanajinogesha, washikadau, mashabiki na wachezaji, timu tofauti zikijiandaa kwa ajili sasa ya michezo ambayo itaanza rasmi hapo kesho, mtazamaji. Baadhi ya timu ambazo zinatarajiwa kushiriki mashindano haya, mtazamaji, basi ni timu ya kikapu ama ukipenda kwa kimombo basketball 3x3, mtazamaji. Kunayo ndondi, kuna wana judo, kuna bila shaka wana taekwondo, handball, mtazamaji, alafu kuna soka ya ufuoni, mtazamaji. Lakini pakubwa hapo kesho siku ya Jumamosi tutarajie yepi? Siku ya Jumamosi kutakuwa na mashindano ya mchujo, mtazamaji, ambayo yataweza kumalizika na mchezo wa basketball wa 3x3, mtazamaji. Nisizungumze mengi wakati bwana namaliza mate na wino upo. Tumsikize basi pale katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki nchini NOC, Francis Mutuku, akiweza kuzungumzia mashindano haya mazima.
We have over 500 players who have registered. We expect by close of the registration period to be over 700. This will probably be the biggest gathering of our sports people in a competition event, and we are looking forward to two great days of competition. The Beach Games have the first objective of preparing for the African Beach Games, which will be held in June, and later the World Beach Games. But more importantly is to give ourselves an opportunity to celebrate with everybody in terms of bringing together the sports people in a competitive aspect. Our initial team, which needs to go and prepare, both from the National Olympic Committee and from the Kilifi County, who have been very, very supportive in terms of the logistics approach, are all on the ground. We expect players to start arriving anytime from tomorrow, and by 5 on Friday, when we have the opening ceremony start, we expect all the players, all the officials to be ready. Preparations in terms of the field, because practically all the sports will be played along the pitch, along the beach. The preparation is ongoing, and we expect all to be ready tomorrow. We have a trial run for competitions of soccer, beach soccer, by the Kilifi County. A number of teams from Kilifi will be competing tomorrow, which will also give us an opportunity to test our preparedness, to test the facilities and the equipment which will be used during the events. Preliminary events will be happening on Saturday. We will go into the night with the basketball 3x3, which will be played probably until 9 p.m. in the evening, and then all the finals will be played on Sunday before the closing ceremony, which we expect to be at 2 p.m.